Mimi sio we, tulia. Mimi sio mwepesi kihivi. Ninachotaka mimi kodi yangu.
Wewe sio kweli.
Sio kodi nini we mtoto, niache kwanza. Oh. Ai. Naona huko wote tumetimia. Sasa niwape hii. Humu kumekuwa na utata wa kutoa hela ya maji. Hivyo basi naomba kila mtu anayejijua ye humu ndani anatumia maji atoe pesa ya maji. Sio tunapigizana kelele kila siku kama watoto.
Unajua baba nyumba, ngoja nikwambie kitu. Kwenye swala ya kutoa maji, sio michango mimi nitoe, sihusiki kabisa. Ngoja nikwambie, mimi hapa natumia maji kidogo sana kwa siku, ila pombe ndo natumia sana, na pombe zangu natoka nazo huko kwenye mabaa makubwa, Kipepeo, Kitambasho. Kwa hiyo michango watoe hao wengine, mimi nitoe. Yaani kwa kifupi sitoi.
Lazarus, nadhani mzee wangu umeeleweka. Na kauli yako wewe ni amri kwetu sisi. Hapa ndani kila mtu anatumia maji. Sidhani kama kuna mtu ambaye hatumii maji. Mimi mchango wangu hapa.
Dogo najielewa.
Afu Father House sikiliza ujue. Mimi nimeacha zangu kula skanka huko nikajua kuna jambo la maana. Afu maisha ya kweli unakuja kuniletea habari za maji. Muni na maji wapi na wapi? Nakuuliza muni na maji wapi na wapi? Oya wewe nitakuvuruga ujue, usinivurugie ndonga ujue. Usinivurugie ndonga ujue. Afu wewe mshamba wewe. Mnamsupport huyu mshamba? Oya wewe. Nitakuvuruga ujue. Nitakuvuruga ujue. Mshamba mmoja wewe. Chupi kilemba.
Dela la mama yako wewe.
Usishushushe tu huyo.
Alafu sikilizeni. Mkifata akili ya huyu mwehu, humu atahama moja moja. Yaani moja moja atahama. Maana naona hii nyumba mmeshaichukulia ya ukoo. Pumbavu. Ai mama, I say. Pumbavu ni.
Kwa hiyo ndio kikao kimeisha bila maombi. Okay. Ngoja jioni zangu. Babe, tuondoke.
We, samani tena ulikome wewe.
Yaishi. Yaishi. Na wewe mchumba?
Kwendaga huko ovyo.
Sasa mimi hakuna.
Haya jamani, pamba yenu kikao kishaisha, msubiri nini tena? Nendeni huko viswaswali wakubwa nyie. Hamna hela.
Da, sasa nimekutana na wengi lakini dada mzuri. Mzee leo nimefurahi sana. Wewe nakushinda. Ila kwa jinsi ulivyonifurahisha leo nakuongeza kwa 40.
Asante.
Au sina
Sawa. Haya, asante.
Vipi Church boy? Naona uko na kitabu chako cha wazee. Vipi, unahisi ndio kitakugea msosi au?
Hivi wewe kipindi sisi tunaendelea kupata burudani nini? Wewe unazidi kukaza fuvu tu, unapiga piga makelele kanisani. Hivi uko timamu kweli wewe?
Burudani? Burudani gani unayopata huko kijiweni? Maisha ya kijiweni yana burudani gani? Eh? Kuvuta bangi? Sikia sasa ndugu yangu nikwambie. Hata mwenyewe huko zamani nimeishi sana maisha ya kijiweni.
Kama ni bangi nimevuta, ila niliamua kuchagua njia ambayo ni sahihi. Unanielewa?
Kwa maanisha sisi tuache bangi au?
Sio mimi, maisha ndo yanataka hivyo. Kwa sababu maisha ya kijiweni, ndugu yangu, hayana kesho nzuri.
Sikiliza brother, asitupige biti. Leo wenyewe leo ulikuwa unaijua. Leo ulikuwa unaijua. Hiyo kesho hatuijui kama leo tulivyokuwa hatuijui. Dakika ya pili hapa kutoka hapa tulipo hatuijui. Kwa hata hiyo kesho ndio hivyo hivyo mjomba, usipige biti, jichenge. Utufai hata kidogo.
Sikiliza ndugu yangu.
Mjomba jichenge, usipige biti. Dakika ya pili kutoka hapa hauijui hiyo kesho utaijua. Jichenge mzee. Oa mjomba, asikupige biti. Mungu katuleta tuje tuishi na tutaishi kwenye dunia, tutafanya tunachokitaka, tukimaliza tunaondoka tulikopangiwa kwenda. Kwa hiyo asikutishe yule mwenyewe mshamba kama washamba wengine brother. Bangi hatuwezi kuacha, dunia yetu na tunatamba nayo. Unasemaje?
Sema kaongea nondo yule jamaa ujue.
Kaongea nini? Yani yani kitu ambacho kimekuchanganya wewe akili, kimekuvuruga ubongo nini? Yani cha ajabu nini pale?
Ujue kaugusa moyo wangu kabisa ujue.
Sijawahi kufikiria kama upo hivyo. Niache mwanangu.
Ah, umeniwezea sana leo.
Vipi baby? Umeonaje huduma yangu?
Nimeenjoy sana.
Kweli.
Kwa taarifa yako si. Toka nianze kutembea na watoto 2000 sijawahi kupata kama wewe.
Kweli. Mimi ndo kubwa la maadili.
Nimeenjoy sana.
Yaani mimi ukinihitaji muda wowote, saa yoyote, njoo naishi hapa. Asante baby.
Nimefurahi sana.
Nimefurahi pia.
Unajua.
Sana tu, yaani mimi fundi yani.
Sasa naomba nikamwone mama yako.
Kweli eh?
Kwa sababu toka jana niko tu huku nyumbani.
Subiri.
Huyu mtoto kaniua.
Ngumi sio yako baby.
Kao. Asante sana. Unanikumbusha utotoni. Asante sana. Aya. Okay, baadaye.
Sawa.
Baadaye. Haya.
Wecha wote. Hizi laana hizi. Yule si baba yako wewe.
Kwa hiyo mambo mengine akupitaga, wewe ni mtoto wa kiume.
Hata kama bwana, kwenye ukweli lazima niseme. Yule mtu mzima yule, wewe na baba, wewe unaleta mikosi katika hii nyumba.
Samahani sana, umesikia? Kwanza wewe si mtoto wa kiume wewe. Umbea tu ndo anajua, kaoge huko.
Afu mara ngapi mimi nikwambia nakutaka na kutembea na wazee? Wako naona mimi nakunywa kunywa pombe na mimi na pesa zangu.
Cha wote afadhali kabisa nimekuona. Yaani nilivyokuona tu najua deni langu tayari nimeshalipa.
Mua, si nikwambia siku mbili hizi mimi sina hela, nikipata hela yako nitakupa. Madanga yangu yote sasa hivi hayaonekani. Yaani sipati danga hata moja sasa hivi, nikipata danga tu na kulipa hela yako.
Madanga yako unategemea madanga hapa mjini, si ndio? Sasa nisikilize. Kazi yangu mimi haihusiani na madanga yako. Ninachotaka ni pesa yangu. Siku nyingi sana umekuwa ukinihangaisha ukinihangaisha. Leo nataka pesa. Cha wote, hutoki hapa, nataka pesa. Mimi nataka pesa yangu tu.
Ya, wewe mua si ubongo, kwani kuna shida?
Ndio kauli yangu.
Niongea na wewe kuna shida? Tanzania ya viwanda kuna matata. Kuhusu pesa mimi nabeba msalabani. Mimi nitalipa. Mimi na hela usinione hivi. Hapa yeye nakwambia ndege yangu. Alafu mimi ni dansa wazuri. Yule uzi Amanda, Amanda mwenyewe ndo mimi. Unaona ule? Mwenye. Yaani mimi mjukuu wa mzee Timarani. Kilo kilo. Au ngoja nikutekeze sasa. Panya amekula wenzako.
Nisikilizeni. Naona mnaniletea drama hapa. Sawa? Na mimi sitaki kuchezewa hizo drama. Cha wote. Nataka pesa yangu. Na kama hutoweza kunilipa pesa, kesho mapema tu nakuja kwako pale kutoa vitu vyangu, vitu ambavyo vinaendana na thamani ya pesa yangu. Umenielewa? Narudia tena kauli hii. Kesho nakuja mapema. Nitakuja kutoa vitu ulivyonavyo ambavyo vinaendana na thamani ya pesa yangu. Umenielewa?
Alafu kumbe muo mbaya wewe.
Kwa wengine tunajua ile tunajiogopa.
Aya rubaka rangi yake. Na wewe mwanamke upunguze madeni.
Na wewe mambo sio kuhusu sio na.
Masponsor tutakuogopa. Mwanamke una madeni kama upande. Lakini serikali yenyewe na madeni si niende huku niende huku. Ngoja niende kilabuni nikanywe pombe kwanza.